لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bit-tadarru'i wad-du'a fi shiddati war-rakha. Falahu alhamdu ala ma awla wa asda wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tumekutana tena kwa mara nyingine katika darsa zetu tukifundishana na kukumbushana mambo muhimu yanayofungamana na ibada kongwe, ibada ya hija ambayo ni nguzo ya tano inayokamilisha Uislamu. Na leo tuliahidi tutazungumzia majaa fi annahu yamhaqu dhunuba, zile hadithi ambazo zimekuja zikielezea ya kwamba ibada ya hija inafuta madhambi. Na tunaanza na hadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, aliyoipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba wa Mtume Abu Huraira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuiradhi, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hajja falam yarfath wa lam yafsuq, yoyote atakayehiji akawa hakufanya mambo machafu wala mambo ya ufasik, rajaa kayaumi waladathu ummuhu, basi mtu huyo atarejea nyumbani kwake akiwa mweupe hana madhambi kama ile siku aliozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake. Na wanaochuoni wakafafanua wakasema, Mtume aliposema falam yarfuth, ai maana yake yujamii, hakufanya tendo la jimai. Na aliposema yafsuku fala yasi, hakufanya maasi au hakufanya dhambi yoyote. Basi ikiwa amehiji katika hali hii, atarejea nyumbani kwake akiwa mweupe hana madhambi kama ile siku alozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake. Lakini hadithi nambari 2 ni ile ambayo ameirawi al-Imamu Muslim kutoka kwa Amru ibn al-Asi radhiyallahu ta'ala anhu. Amru ibn al-Asi anasema, lamma ja'ala Allahu al-islama fi qalbi, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojaalia taufiki ya Uislamu katika moyo wangu mimi, nataka sasa kuingia katika Uislamu. Ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakultu, nikamwambia, ubsutu yadaka fali ubayaak ya Rasulallah, nyosha mkono wako nitoe kiapo changu cha utii kwako. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, anasema Amr ibn al-As, fabasata, Mtume akanyanyua ule mkono akimpa sasa Amru ibn al-As, akanyanyua ule mkono. Faqabattu yadi, Amr ibn al-As anasema nikaukunja ule mkono wangu. Faqala, Mtume akasema, malaka ya Amru, una shida gani ewe Amru? Wewe mwenyewe umesema ninyanyue mkono ili upate kunipa bai'a, sasa waukunja mkono wako, una jambo gani? Una kitu gani ewe Amru? Qultu, nikamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashtaritu, ninataka kuweka sharti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, tashtaritu madha, unaweka sharti la kitu gani? Amru anasema nikamwambia, an yaghfira li, sharti langu mimi ni Mwenyezi Mungu kunisamehe, nitakapoingia katika Uislamu nitasamehewa. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Amma alimta anna alislama yahdumu ma qablahu, je, wewe haukujua kwamba Uislamu unavunja vunja madhambi yaliyokuwa kabla yake? Yani unafuta madhambi yaliyo kabla yake, hukujua hivyo? Wa anna alhijrata tahdumu ma qablaha, na kwamba kuhama kwa ajili ya Allah kunavunja vunja madhambi yaliyo kabla yake. Wa anna alhajja yahdumu ma qablahu, na kwamba hija na yenyewe inafuta madhambi yaliyo kabla yake. Mahalu shahid tunapopakusudia sisi, majaa fi annahu yamhaqu dhunub, ile hadithi ama zile hadithi zilizokuja kuzungumzia kwamba hija inafuta madhambi. Mtume akasema wa anna alhajja yahdumu ma qablahu, na kwamba hija inafuta madhambi yaliyokuwa kabla yake. Hadithi nyingine ni ile ambayo ameipokea Imamu Nasai na Imamu Tirmidhi na akaisahihisha kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tabi'u baina al-hajji wal umra, fuatanisheni baina ya hija na umra, fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunuba, hakika ibada hizo mbili, hija na umra, zinaondoa umaskini na madhambi. Kama yanfi alkiru khubtha alhadidi wadhahaba walfidda, kama ambavyo lile jiko la mvuba, ule mvuba ule unavyoondoa uchafu wa chuma na uchafu ulioko kwenye dhahabu na fedha. Walaisa lilhajjati almabrurati thawabu illa aljanna, na hija iliyotakasika na machafu haina malipo mengine isipokuwa pepo. Rawahu an-Nasaiyu wa Tirmidhi. Hadithi hii ameipokea al-Imamu an-Nasai na Tirmidhi. Lakini pia hebu tutupie macho majaa fi anna al-hujjaja wafdullah, zile hadithi zilizokuja kuelezea ya kwamba mahujaji ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutaanza na hadithi hii inayotokana na Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alhujjaju walummaru wafdullah, mahujaji na wenye kutekeleza umra ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inda'uhu ajabahum, inda'uhu ajabahum, wakimuomba basi Allah huwajibu, dua zao hazirejeshwi. Wa in istaghfaruhu ghafara lahum, na akiwaomba maghfira basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe. Mahalu shahidi, mahala tunapopakusudia ya kwamba alhujjaju wal umaru wafdullah. Lakini pia imepokelewa na Imamu Nasai na Ibn Majah na Ibn Khuzaima na Ibn Hibbani katika sahihi zao, walafdhuhuma, na tamko lao wao wakaweka wakasema, wafdullahi thalatha, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu watatu au ni watu wa aina tatu: alhaju, mwenye kuhiji, walmu'tamiru, na mwenye kufanya umra, walghazi, na mwenye kupigana jihadi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni wageni wa Allah tabaraka wa Ta'ala. Lakini pia tutazame majaa fi anna alhajja thawabuhu aljanna, zile hadithi ambazo zimekuja kuelezea ya kwamba hija malipo yake ni pepo. Na tunaanza na hadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa Abi Huraira. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah tabaraka wa taala, al-umratu ila al-umra, umra mpaka umra, yani ukafanya umra ya mwaka huu mpaka umra nyingine, kafaratu lima bainahuma, ni kafara inayofuta madhambi yaliyo katikati yake. Walhajju almabruru, na hija iliyotakasika na mabaya na machafu, laisa lahu jazau illa aljanna, haina malipo isipokuwa pepo. Mahalu shahidi majaa fi anna alhajj thawabuhu aljanna, aliposema Mtume sallam, walhajju almabruru laisa lahu jazau illa aljanna. Lakini hadithi nyingine alladhi rawahu Ibn Juraiji biisnadi hasan, ni ile aliyopokea Ibn Juraiji kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri, an Jabiri radhiallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Jabiri Allah subhanahu wa ta'ala muyaradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hadha albaitu daamatul Islam, hii nyumba hii tukufu hii ya Al-Kaaba ndio kiguzo, ndio tegemeo la Uislamu. Faman kharaja ya ummu hadha albait, yoyote atakayetoka akikusudia nyumba hii, ma haji au mu'tamir, si haji au si yule mwenye kufanya hija ya umra, kana madhmunan ala Allah, anakuwa yuko chini ya dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In qabadahu an yudkhilahu aljanna, ikiwa Allah atachukua roho yake huko, basi hana malipo isipokuwa atamuingiza peponi. Wa iradahu, na ikiwa atamrudisha salama kwenye mji wake, raddahu biajrin wa ghanima, atamrudisha hali ya kuwa amepata malipo, lakini pia akapata ngawila zile, kanunua kule vitu vya kuja kufaidika navyo katika mji wake biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu mnaonishuhudia, kama haujashajaika, haujahamasika kwenda kutekeleza ibada ya hija, na wewe unao uwezo aliyokujalia Allah subhanahu wa ta'ala, usipitwe na fursa hii. Na huenda huu ndio ukawa mwaka wako wa mwisho. Na Imamu Sha'arawi rahimahullah anasema alfursatu la tataqarraru, fursa haina kawaida ya kujirudia mara mbili. Usipoteze fursa hii. Unao uwezo, basi jitahidi uikusudie nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya tuliyojifundisha, lakini ajalie thawabu za darsa hizi ziende kwa wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki na mashekhe zetu. Tukutane katika kipindi kijacho. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك.